Hello, mambo vipi wapenzi wasikilizaji wa Van TV East Africa. Yes, msanii wa mziki kutoka 254 Nyashinski ameachia EP ya ngoma tano. Yes, ngoma ni ngoma kali zote kabisa. Kama ngoma ya kwanza inayojiita Busy. Yes, ngoma ya pili inayojiita One of One. Ngoma ya tatu inayojiita Bluff. Yes. Ngoma ya nne inajiita Dopamine. Yeah, bana Kiingereza bala. Yes, ngoma ya tano ni ngoma kwa jina Jitu. Yes. Sasa ningependa sana tuongelee kuhusu hii ngoma ya Jitu. Ngoma hiyo ya Jitu ni ngoma fulani hivi amemshirikisha Khaligraph Jones. Manze nakwambia hapa East Africa ama Afrika tuko na vipaji kabisa, tuko na wasanii ambao wako kazi tena wanajituma kabisa, wako kazi. Ya, ningependa sana tuongelee hii ngoma ya Jitu. Manze ngoma ya Jitu iko na story kadhaa, iko na mambo mengi, iko na utamu wake. Ukisikiza uandishi, ukisikiza beats, ukisikiza kila kitu kimeongelelewa mle ndani, yani ni ngoma kali sana. Japo kuwa kuna wengine ambao hawataelewa shengi ya Nairobi ama shengi ya Kenya, vitu kama hivyo, ila kabisa ngoma ni bonge la ngoma kabisa. Kwenye mstari hii ya huyu Nyashinski kuna place anasema Obich walisema ulikuwa millionaire over which wakicheki ni kazi naongea. Yani story mingi kabisa. Tukirudi upande wa Khaligraph, Big Man kwao mimi ni Jitu. Nyashinski ni balaa. Nyashinski ni moto wa kuotea mbali kabisa. Khaligraph naye mistari zake kabisa ameua kwenye ngoma hii. Ameua kabisa kuliko hata mwenye ngoma. Khaligraph kabisa na unyama wake, kurapu kwake kabisa tu. Sidhani kama tuko na rapa kama Khaligraph in this city by the way. Mimi wanga nampongeza sana, na sio kumpongeza kwamba eti ni nini, no. Nampongeza kwa sababu they wana rap, they wanafanya kazi zake, vitu zake. Tuachane na kuwa Khaligraph anaimba Kiingereza sijui nini, but upande wa kurap tu anaweza na anajua. Yes. So nisiwachoshe sana, ningependa tu sote tukimbie kule mjini YouTube tupate kusikiza hiyo ngoma inayojiita Jitu. Uisikize vizuri kabisa, take your time, take your time, uisikize mwanzo hadi mwisho. Mwenyewe hapa nishaisikiza karibu mara 20 kwa sababu beat yenyewe iko poa kabisa, maandishi ni mazuri sana, wote wenyewe tu wameua. Kama Nyashi kabisa ameimba vizuri sana, Khaligraph naye ametumia unyama wake, ndio hivyo. So tuzidi kusupport wasanii wetu manze, tuzidi kusupport kwa sababu wasanii wetu East Africa wako kazi kabisa, wako kazi tena, raundi inaonekana hawataki mchezo, inabidi tupambane na hawa Wanaija na wengine wote. Yeah. So tuwapongeze sana kwa hii ngoma ya Jitu kwa sababu ngoma kabisa ni bonge la ngoma kabisa. Vipi mtazamo wako wa ngoma hii Jitu kutoka kwa Nyashinski akiwa amemshirikisha Khaligraph Jones? Yes, tuachie maoni yako hapo chini kwa comment section. Yep, it's your boy Van TV East Africa. Tuzidi ku like, subscribe, share, comment. Bye bye till next season, next time. Yep.